Lakini si mnajua YY pia ni mtu wa forex. Eh? Forex na kufuafua. Na kama nadanganya YY, leta risiti utuoneshe pale unatoaga pesa na nini wewe ufanya. Kama nadanganya YY si mtu wa forex ama kufuafua, tuoneshe pale unatoaga pesa. Eh? Si umenunua gari ingine Porsche juzi, tuoneshe pale unatoa pesa. So msiwahi expect mtu wa forex ama kufuafua a reason. YY atuoneshe pali anatoa pesa, because Butita tunaweza ona hata alikulanga ile do ya Netflix vizuri. YY mshaona show yake yote, hata imekaribia hata KBC. Wacha Netflix, mshaiona hata show ya YY imekaribia KBC. Huyu ndo mtu anataka kutuambia juu ya cyber laws. Hataki kuambiwa aligongewa. Unajua kama uligongewa uligongewa. Na mimi nasema msiitegemea mtu wa forex ama mtu anafanya kufuafua aonge kitu ya maana, because hao watu hawajuangi kustruggle ni nini. So mimi nikiona huku, hata niliona hiyo siku YY akifungua mdomo yake wakiongea na Ambare huko, nilijua tu huyu ni mtu useless bloody fuck. Na kama nadanganya YY, tuletee risiti na utuoneshe vile unalipaga tax. Kama ufanyi forex, sawa, na si mnajua forex na kufuafua. YY hata hizo ma episode ana upload YouTube haziwezi kuwa zimembaia hiyo gari. YY hana biashara na kwa realistic. So niliwaambia mkiona mtu yote anaongea, tunajua anaongea kwa nini, because ni mtu atakangi kuambiwa ukweli kwa internet. YY, niambie saa hii ni nini unafanyaga na uoneshe wa Kenya kama si forex na kufuafua. Unajua before mkimbilie vitu zingine, juu umelipwa huko, fikirieni sana. Niliwaambia kama hujaandikwa kazi na serikali, nyamaza. Mtu ameandikwa kazi na serikali, unaona mtu hata kama Butita, hata akisukuma hizi vitu juu sahii hata Butita ukienda ucomment kwa picha ya mtu useme huyu msee anakaaje, hiyo look haiko poa, kidogo kidogo ishapostiwa SPM Buzz. Hii bully bully bully. Unajua Butita inaeleweka, yeye anakula pesa ya gava, ako right kufanya hivyo, na mimi na understand because pia Butita anataka kurudi majuu. Nataka muelewe point yangu, lakini nyinyi mmechukuliwa tu huku kama watu wa Kishebedu. Hii story ikiisha mtarushwa tu huko, mnaruka maraia. Sasa we mwenyewe maisha yako si ati maisha mzuri, ati we ni mtu mzuri unafanyanga vitu mzuri huku tunaweza celebrate. We ni mtu mmoja wa kifedule, tuoneshe kazi unafanyaga unapata hiyo pesa. Nawaambia vijana msikubali kupatiwa pressure na watu wa social media. YY, si tuoneshe. Unajua, na hiyo mdomo yako yote kubwa tuoneshe bro. Kama wewe ni mtu mzuri vile unataka kujiweka huku kwa kamera, watu wa online ndo wabaya. Oh, wewe ni mzuri. Juu hata hizi vitu zingine zikipitishwa nchi anze kufanywa vizuri, wewe utasota urudi ocha. Hiyo fact. Wewe unafanyaga nini? Hata una adabu. Nyani haoni kundule. Watu wale wako na tabia mbaya ndo wako wana point fingers. Wewe, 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 wewe unafanyaga nini? Wewe unatoa wapi pesa? Tuoneshe saa hii. Ni show gani hata wewe Butita anaweza jitetea. Ako na show ni NTV ama Anas. Hiyo ni pesa. Alikuwa Netflix, hiyo ni pesa. Hizo ni mbili tu tusemee alipigwa mita mbili mbili. Wewe kuna kitu yote ushaipeleka mahali ama ni ma content za ufala una advertising watu wa shamba unapatiwa 20,000. Unatoa wapi pesa ya kununua Porsche? Yaani watu wabaya, unajua nyani haoni kundule, watu wabaya wanajaribu ku point fingers. Wewe ni mbaya juu unasema ukweli, wewe ni mbaya, wewe maisha yako iko aje wewe YY, tuambie. Before muingie vitu zingine, kaeni chini ujiulize, na mimi maisha yangu ni safi kama pamba. Eh? Cyberbullying, cyberbullying. Ndio maana uligongewa. Na naambianga vijana, Mungu anaadhibu watu tu kwa hii dunia. Mtu kama YY, pesa yake atuambie pali anatoa. Because angekuwa anatoa pesa tu, yeye pia ni mtu mzuri, anafanya kazi, anapata pesa, angegongewa. Unajua? Angekuwa tu ni mtu mzuri hivyo vile anasema saa hii anapoint watu fingers, kusema tu ukweli, bibi yake angemtoka hivyo na aende aolewe sijui after 3 months. Unajua hiyo hizo bro, ndio muone mdema ametoka hivyo mtu na ameenda ameingia kwa relationship ingine. Kaeni chini mfikirie.
Haikuangi tu hivi hivi. Uone mdema ametoka mtu, ameenda ameingia kwa relationship tu pap. Kaa chini ujiulize ni nini na huyu dem amefanya hivi. Because hata ukiangalia Maria alienda kaingia, yani ukiona mdem, unajua madem ni watu hufikiria sana. Lakini mdem akifika mahali ajali, anasema tu kaende kaende, amefika mwisho. Na mimi naweza penda sana, mimi sijui kwa nini Maria ana hold back. Akuja atuambie mbona alitoka huyu fala. Watu wale wanapointi hii cyber, cyber, cyber. Hao ndo wanajua kufanya dhambi. Hao ndo maisha yao ikichunguzwa vizuri, hata hao watu wanatumia free speech vizuri wataachiliwa. Watu wengine hata wanaweza fungwa, watu wa free speech ati hiyo kitu ikipita ni 10 years. Watu wengine hata wanaweza nini life in prison. Watu wengine hata wanaweza unaona vile El Chapo alitolewa Mexico akaenda kufungwa USA. Watu wengine hata wanaweza tolewa hapa Kenya waende wafungue pale pengine. Nasema tu kweli bila uoga. Watu hao wote ninawaambia, angalieni hao watu wote wanasukuma ajenda fulani. Kuna kitu fishy sana nao. Hiyo nawaambia, hawataki kuambiwa. Hao watu wanasukuma hizi ajenda za ufedule fedule, kuna vitu fishy sana wanafanya na si vitu mzuri. Why nawauliza swali rahisi. YY mshaiona hata kipindi yake, hizo show zake, hizo skit zake za 10 seconds ziko kwa TV, anatoa pesa wapi? Kama kijana unajiulizaga hivyo? Ndo nikiwaambia mkiona vitu kwa internet usistuke, enda na pesa yako, enda na pesa ya God. God anaweza kukupatia hizo vitu na una amani. Hata dem mmoja wa kuenjoy naye hauna. Na kama una dem wa kuenjoy hizi vitu, utabaki kwa liability, utaswagana, utaswagana, upate ukedi, udedi. YY dem yule wa pili alijaribu kuleta pia, kilimlamba lamba lolo. Unajua, na ni sad hadi YY alifika mahali mdem amemzalia hataki Butita amwandike job. Si mnaonaga Butita na YY siku hizi hawako pamoja. It's because Butita alikuwa anapenda Maria, sijui kama ni kimwili ama kiroho, but mi nasema kiroho. Akampatia kazi na ni because Maria alikuwa na act vizuri, but YY alikuwa anataka Butita amvute kazi, amtupe nje. Lakini nimekuja nikafikiria hiyo story, huyu msichana amekuzalia, Butita akimpatia kazi, huyu msichana hii pesa ako nayo ataenda alishe nao mtoto wako. Ni swali tu nauliza, can YY explain? Kama niko wrong, atuoneshe risiti pali anatoa pesa, show us. Tuoneshe pali unatoa pesa tuone ni safi. Na hizo vitu umebai mbili tatu, tuoneshe pali unatoa pesa. So anytime mtaona watu wanakimbia kusema oh, watu wa free speech, kuna kitu wanajaribu kufunika, tusiseme. Unanipata? Na ukweli lazima isemwe because kuna vijana wengi wanaweza angalia YY waone ni mtu wa maana, kumbe hapana. Ukifuata maisha yake kikurambe rombo rombo.